Okay. Good evening, my people. I hope now ni saa 1 inaenda saa 2. So let me talk to you.
Wewe zombie haujui.
Kwanza nitumie busara afu tuelekezane. Unajua, of course my DMs zimejaa lawama, zimejaa wasanii kututenga, zimejaa nini. Sikia ngwambie, tusilaumiane sana, mnatuchanganya. Na mnichanganyi tu, mnanivuruga. Wewe unamsupport mtu ambaye yuko Marekani. Kwa Marekani ambaye tukisema tufuatilie historia yetu mimi na wewe, huyo mtu kwangu mimi siwezi kumsupport hata iweje, lakini rais wangu mimi namuona yule pale, mwanamke mwenzangu yule pale anajiheshimu na ana mamlaka ambayo mimi Mungu angenipa sasa hivi, baby, mngekoma mbona? Yaani kwanza ningehakikisha nchi iko lele lele, mambo yeye yeye, kila mtu anaishi kwa wakati wake. Pia si kwamba rais wangu hajamaanisha, kafanya vingapi? Kajenga mahospitali, wanafunzi wanasoma bure. Sasa hivi ukipita barabarani ni mavumbi tu, barabara zinajengwa. Back to the point nataka kuongea. Ni mtoto wa kike. Wewe ushasikia adui wa mwanamke kama mwanaume lini? Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. So hapa naomba niite wito dada yangu Mange. Wewe ni dada yangu ya. We talk sometimes on DMs. Ushaniumiza, lakini uso muda wa kukuumiza kuniumiza wewe. Mange, unajua nikiangalia hivi unajua nachokiongelea na unanielewa. Wewe una tatizo na rais wangu labda. I mean Samia Suluhu Hassan, lakini una tatizo na Tanzania. Ila unaposema kinuke kinuke, Mange watoto wako kwa Marekani, Johannesburg, sijui Los Angeles, watoto wetu wako Temeke Mange, Ilala huko Mikoroshini, ambao unaambia wewe kinuke kinuke, kikioza Mange nani anakipasha? Na akiwezi kuoza kwa sababu Mange juzi mmeandamana Marekani, umevaa barakoa ya Drake hivi pwa da Mange, haitoshi ukachana barakoa yangu dada yangu. Alafu wakati nakumbuka kipindi rais na ameingia madarakani hivi, do you remember bro?
You remember?
Ilikuwaje hivi?
Sio. Kipindi anaingia madarakani alikuwa anatuambia, "Oh mama, tumepata mkombozi mwanamke nchi."
Of course, na alikuwa anamsupport hata nakumbuka rais wetu alienda Marekani walionana. Lakini sasa watu wengi hawezi kujua. Kama wewe unatoa kodi nyingi, sijui mama amecheki, sijui analia, sijui ameganda, hamna aliyeganda ama ameganduka. Mange, unajua unachokipambania wewe. Ni swala hapo. Kama unaruhusu mimi nikusaidie. Nikusaidie. Sasa hapa naongea na wewe personal, unajua tunachokiongelea. Hapo yako sijui nifanye nini. Lakini tusiingize watu wasiohusika Mange. Kuna watoto, kuna vipofu Tanzania, kuna mabubu wasiojua kusema, kuna wasiotumia smartphone. Hiyo taaruki na kikinuka Mange, utamsaidia nani wewe uko Marekani? Kuna wenye maduka ndo wamefungua biashara zao za kwanza Mange, ndo wameanza kushika riziki zao. Leo unaambia singangangenge, itasaidia nini? Baby, hii time ingesaidia kama kwa unataka kutusaidia Tanzania. Airport ile pale. Wewe uchukui visa wala una haja ku apply. Wewe ni Mtanzania, unaingia hapa bila mashtizai. Njoo tuandamane wote. Hata baba wa taifa mwenyewe Kambarage Julius Nyerere alikuwa mstari wa mbele, Kinjikitile Ngwale, huku anasema maji, huku matofali baby. Walikuwepo wote. Huwezi kushawishi wetu tufanye jambo ambalo tunukishe akati wewe mwenyewe hujaoza, uko kwenye fridge love. Unapigwa na sina mabarafu dia. Unatuumiza na utumizi tu. Wanataka tuteseke muda huo wewe. Juzi tu Marekani hujatoka umeomba samahani. Oh, samahani nini? Najua samahani ya nini? Maandamano hata kiuoga. Ukishakuwa mwanaharakati, harakika, jiharakishe baby. Na mimi najua nitatukana na mimi sijali bwana, mimi tukanwa leo. Mlitukana kuanzia kwenye app yake mkamsupport na bado mkaja mkamtukana na yeye. Leo sasa hivi mko na yeye. Kwa sikiza, sio hata tujijui tunataka nini. Aya, tufanye ndo tunaandamana. Nifanye mimi nimuelewa dada yangu sasa hivi. Nijifanye sasa. Sera yetu ni nini? Tunataka nini? Yetu tunataka nini? Unajua mnapenda kuandamana. Tuna sera fulani, wito wetu ni huu. Mange, sera yetu si kufurahi kumwona mwanamke yuko pale juu leader. Haki sawa tumeweza kuzipambania za pikikamata. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge. Tunasongaje kwa hali hii baby? Wewe unataka tungatuke. Wewe unataka wapambane, wengine kinuke. Hakiozi akinuki love. Ila nikuulize wewe. Wewe ulikuwa unatakaje sera ni nini? Au sio sera? Basi labda sera hatuna. Sera kazi. Mi sera yangu ni utu na kazi. Tunaangalia utu, tunaangalia taifa, tunaangalia amani na usalama, love. Nchi yetu unaijua, ndio maana ulikimbia ukaenda kulala na mzungu.